Picha inaanza, anaonekana mwanamke mmoja hivi, mke wa mtu kwa jina la Arita, anaonekana anaongea peke yake hapa kuhusu tabia ya mumewe Chuma kuchelewa kurudi nyumbani. Punde Chuma anaonekana akiingia kutoka mishemishe zake. Mkewe anapomuuliza kwa nini amechelewa, anajibu shortcut tu, kana kwamba hajali chochote ambacho anaelezwa. Na hata mkewe alipomwambia kwamba alikuwa akimsubiri ameshindwa kulala kwa ajili yake, akajibu kiubabaishaji tu, kana kwamba hamjali hata mkewe. Hata hivyo, mkewe anamwambia ameshaandaa chakula, lakini mwamba anasema hana njaa. Basi muda wa kulala, Arita akajaribu kujiposition ili amtamanishe mumewe. Leo hii anataka mechi ichezwe, lakini huwezi amini, mumewe anakuja chumbani, anachukua mto na shuka na kisha anataka kutoka kuelekea kulala chumba kingine. Mkewe anapomuuliza na kusema kwamba amemisi, lakini jamaa anasema wewe ni katapila na mimi ni Lamborghini. Wapi na wapi katapila na Lamborghini? Sikuwezi wewe, wewe sio saizi yangu, akimuita mkewe kuwa ni jumbo size. Kisha anaondoka na kwenda kulala chumba kingine. Kabla hatujasonga mbele, ni kuombe kusubscribe chaneli hii ya Wajanja Studios, na mimi ni Lungu TZ. Ni kusii tu tuambatane sote mwanzo hadi mwisho wa tambala hili linalokwenda kwa jina la Heavy Duty. Asante sana kama uko hapo. Leo mwamba anaonekana anamuomba hela mke wake, yani mkewe anaonekana ndiye mwenye hela. Jamaa anamuomba mkewe naira 500,000 huku akimuita jumbo size, yani ni jitu au kiumbe fulani likubwa kubwa hivi. Mkewe anamuuliza ya nini hiyo hela, mwamba akaja juu sana, walizozana sana na akasema yani kuomba hela kidogo tu kama hiyo maneno yanakutoka. Je, ningekuomba milioni ingekuwaje sasa? Basi mwanamke wake anamuomba msamaha, Chuma anaonekana kukaza, baki na hela zako, wewe unanichukuliaje? Basi leo bibi akiwa mezani anakula chakula, amejitengea chakula cha kutosha hapa, anakula peke yake. Mumewe akaja na kuanza kumsimanga, jumbo size, ugali wote huu unaonekana unakula peke yako, huku akidai kwamba chakula hicho ni chakula watu 10 na zaidi, ila yeye anakula peke yake. Wenzako wanakula vyakula vya kupunguza mwili, wewe unazidi kula vyakula ili unenepeane. Kwa hiyo akawa tu anamsimanga mkewe hapa. Chuma baada ya kuangalia chakula alichowekewa akasema, sitaki kuwa jumbo size kama wewe, baki na chakula chako, unataka ninenepeane kama wewe? Basi wakiwa wamelala usiku, bibia akawa anahitaji unyumba, maana kitambo hawajakutana na mumewe. Sasa hapa anajaribu kumpapasa mwamba akiwa usingizini, lakini mwamba anaposhituka, anapoona anapapaswa, anamtolea nje mkewe haraka sana. Bidada anajisikia vibaya sana kutokana na tukio hilo. Sasa mwili wake ni mkubwa sana, kumbuka hilo, akajikuta amejamba, yani amechafua hali ya hewa pale. Akazidi kumchafua zaidi mumewe. Ona sasa, mwili mkubwa namna hiyo mpaka unanichafulia hali ya hewa, toka. Kumbe tumbo lilikuwa limemshika dada na akakimbia haraka kwenda chooni. Mumewe akakasirika sana, jumbo size ndo nini sasa kunifanyia namna hii? Arita alikimbia chooni haraka akimwacha Chuma chumbani akipuliza spray chumbani ili kukata smell. Du, hii ndoa ina vituko kweli kweli. Sasa baada ya muda Chuma anamfumania mkewe jikoni anakula tena. Anamshangaa sana maana ni mtu ambaye anakula kula mara kwa mara na ndiyo maana mwili wake umekuwa hivyo. Yaani wewe mtu gani unayekula kila kitu? Kwa vyote ulivyokula bado ungeweza kula tena muda huu. Nina njaa sasa, ningefanyaje? Niteseke na njaa? Mke wangu punguza kula, sio kila mara unakula tu. Safari za chooni hazipungui, Mungu akusaidie. Mkewe akajibu amen. Sasa leo jamaa ameleta mwanamke mwingine kwenye nyumba anayoishi yeye na mkewe, na wakaingia mpaka chumbani anapolala yeye na mkewe, na wakafanya yao tu bila hata kuhofia. Punde kidogo akaja Arita akaingia moja kwa moja hapa, anaonekana ni mchovu wa hali ya juu. Akajitupa kwenye kochi na akaona acha akaoge tu, alafu kisha ndio atapumzika chumbani kwa uhuru. Si akaingia moja kwa moja chumbani na kuwakuta Chuma na yule mwanamke kitandani wakiwa wameshafanya yao, wamekula pause baada ya uchovu. Hata baada ya tendo hilo la fumanizi, Chuma haonekani kujutia na wala hawazi hata kidogo. Yule mwanamke mchepuko akaomba msamaha akidai kwamba hakujua kama Chuma kaoa. Arita aliposhuhudia hilo akatoka nje kwa jazba akihisi maumivu makali, moyo wake unamuuma sana. Basi hili lilimuuma sana Arita. Leo anaonekana yupo kwenye gari anazungumza mwenyewe na kulia njia nzima, huku akijilaumu na kujinenea maneno mabaya, au kwa sababu ya ubonge wangu, kwani nimekosa nini kwa Mungu mimi? Arita anaonekana kimlaumu sana mumewe kwa kitendo cha kuingiza mwanamke mwingine ndani kwao, kitandani kwao, huku akidai Chuma anaona sawa tu na hata haombi msamaha. Chuma anamwambia mkewe kwamba jambo la msingi hapa kwako ulilolisahau ni kulia tu, unatakiwa kulia sana na huo mwili wako angalau upunguze huo mwili. Du, huyu jamaa anatumia unene Mke wake kama fimbo ya kumchapia. Leo anamsema mkewe anakula kama fuko. Muda huo mkewe yuko bize anakunywa chai na slice 9 za mkate. Kwa hiyo kazi yako ni kula tu na kwenda chooni, si ndio? Chuma anasema mkewe anajiweka hatarini kuugua magonjwa ya moyo kama presha. Muda mfupi mkewe akapita mbio mbio na akionekana tumbo limemkata sana, anakimbilia chooni. Hapo jamaa anazidi kuchochea huku akisema, hii hali mpaka lini? Wife, kwa nini huwezi kujicontrol kwenye mambo ya lishe? Hali ya unene wa mkewe inamfanya Chuma anashindwa kumheshimu kabisa. Mfano hapo anaonekana kwenye hili tukio akitongoza wanawake wengine njiani, na mkewe anapomuuliza anamjia juu na kumdanganya yule dada wa mtaani kwamba huyo sio mke wake bali ni ndugu yake tu. Kwenye gari Arita analalamika sana kiasi kwamba analia kama kuna msiba. Kwa nini unanifanyia haya Chuma? Kisa ubonge ndio unijali wala unithamini, uthamini hata hisia zangu. Ni kweli kwamba kisa nimenenepa ndio nastahili kuteseka namna hii? Najitahidi kukupa kila kitu changu, pesa na mali zangu unazitumia tu vizuri. Ndo tunajua kwamba vyote anavyovitumia ni mali ya mkewe. Lakini pamoja na maneno hayo ya kuchoma kutoka kwa mkewe, Chuma anakula bati tu, hajibu chochote, amekausha. Leo mwanamke anaonekana amekasirika sana baada ya Chuma kufoji saini yake na kutoa hela benki kiasi cha naira kama 200,000 hivi. Mkewe anakuja juu sana, ile hela tumeiweka hazina kwa ajili ya mtoto wetu Tresha, sasa kwa nini umeitoa ile hela? Yaani wewe unatoa hela ili unywe pombe pamoja na kutumia kwa malaya zako, si ndio? Basi mvurugano na ugomvi ukawa mkubwa sana. Leo Arita anawaona mtu na mpenzi wake ambao wanapendana, wanafanyiana surprise za mahaba ni uwe, wakipeana maua. Arita anapita pembeni yao, lakini anajikuta ameganda tu akiwashangaa na kuvutiwa nao, akijiuliza kwa nini mumewe hamfanyii hayo. Alijaribu kujisogeza kwa mumewe, lakini bwana Chuma anampotezea tu, kwani hajali machozi ya mkewe, yeye anamuita tu jumbo size, yani jitu lenye kilo nyingi. Siku ya anniversary ya miaka kadhaa ya ndoa yao, Arita anajaribu kumkumbusha Chuma. Chuma anamwambia hana huo muda mchafu wa kusherehekea vitu vya kijinga. Basi Arita kilio tu, kila wakati anajiuliza mbona wengine wana furaha kwenye ndoa zao, yeye amemkosea nini Mungu? Jamaa hajali hata kama mkewe ni mgonjwa. Leo amemwacha peke yake nyumbani na mke wake joto limepanda tu, amemwacha ajitazame mwenyewe tu. Dada anateseka huyu, anatia huruma, maumivu yake usiombe yakukute. Siku ya leo Chuma anamsemesha mkewe, na hii inaonyesha ni dalili ya kutaka kumchomoa pesa, lakini kila anachokisema mkewe hajibu. Akaomba msamaha lakini hajibiwi, akafanya mzaa lakini mkewe bado kanuna, akimwahidi kwamba baadaye atampa vitu alivyovimisi kitandani, lakini bado Arita akakausha na kuondoka zake. Basi akabuni mbinu ya kuchukua hela kwa mkewe kwa ujanja, maana siku hizi mkewe anaonekana mgumu kutoa pesa. Sasa hapa anajifanya amevamiwa leo na majambazi, amefungwa bandage kwenye paji lake la uso. Kwa hiyo anaomba hela hii kijanja, anajifanya ameumia sana na ameshauriwa kwenda kufanya check up ya fuvu lake la kichwa. Lakini baadaye kidogo anaonekana chumbani akiongea na mtu mwingine kwenye simu kwa kificho, akidai kwamba bili zote nitalipa leo, kusanyaneni, kaeni pamoja, nitafanya maajabu sana leo, ni mwendo wa bata tu. Wakati huo Arita mkewe anamchabo tu, kwa hiyo amesikia kila kitu. Baada ya muda akamuumbua pale kumuonyesha kuwa amejua kila kitu, akamvua ile bandage ambayo aliifunga ya uongo. Jamaa hajaumia wala hata mchubuko hana, dili limeshabumbuluka hilo. Siku zikawa zimesogea. Leo hii Arita anampokea mdogo wake Sharon. Sharon amekuja leo Lagos kwa ajili ya kongamano la wanasheria. Kumbuka huyu Sharon naye ni mwanasheria, alikuja kwa ajili ya kongamano hilo na akaona awatembelee pale nyumbani. Ndugu hawa wawili wakafurahi sana kuonana. Basi muda mfupi baadaye wakala na kupiga stori, huku mdogo wake akiuliza kwamba tangu amekuja hapo nyumbani hamuoni shemeji yake, kulikoni? Arita akasema yupo kwenye harakati tu, huwa anarudi usiku sana, nimeshamzoea mambo yake. Basi leo Arita baada ya kusikika chumbani analia peke yake kutokana na matatizo na matukio anayopigwa na mumewe, mdogo wake akaja pale akimbembeleza na kutaka kujua nini kilichokuwepo. Arita anamsimulia mdogo wake kila kitu juu ya yote anayoyapitia, akisema ya kwamba huenda apendwi kwa sababu ya ubonge alionao, mwili mkubwa alionao huenda unamchafua mumewe. Mdogo wake akamshauri ya kwamba asijichukie, hiyo ni hali ya kawaida sana na wala asijilaumu, yeye ni mzuri na mrembo, wapo wanaume wanaotamani kuwa naye. Pia akamwongezea ushauri kwamba kwa kuwa mali zote anazomiliki ni zake, afanye mpango zibadilishwe majina ya umiliki na zote ziwe chini yake. Huyu mwanaume anaonekana kabisa mwelekeo wake sio mzuri, si ajabu anaweza akabadilisha jina la umiliki wa mali hizo na kisha akawatimua bila kuwajali mkewe na mtoto wao Tresha. Huyu Chuma hana haya kabisa, huwezi amini.
Yaani leo ameleta demu tena nyumbani bila hata kujali kwamba pale nyumbani yupo shemeji yake. Yaani Sharoni anashuhudia kabisa leo hii jamaa ameleta mwanamke mwingine, ye hajali wala nini. Baada ya tukio lile, Sharoni anamwambia dada yake kila kitu kilichotokea hapo nyumbani mchana, kwamba Chuma ameleta mwanamke mwingine. Arita pamoja na kuumia, lakini anamsihi tu dada yake asifanye chochote, awaache tu. Kwa hiyo akawa anamkingia kifua tena Chuma katika tukio kama hili. Leo Chuma anapita hapa akitarajia salamu kutoka kwa Sharon. Sharon amekausha tu mpaka Chuma mwenyewe akabaki anajiuliza, ikabidi arudi nyuma, mbona usalimii we binti? Sharon akasema yeye huwa asalimii wanaume wapumbavu kama yeye wasiojielewa. Chuma akasema najifanya kama sijasikia uliyoyasema hivi. Haya, nilikuwa naulizia chakula changu kiko wapi? Jiko si unaliona? Haya, kapike mwenyewe. Sharoni alijibu hivyo, na alipotaka kuondoka na chakula Chuma akamzuia. Ndipo Sharoni akamtia banzi la uso Chuma. Chuma akabaki anashangaa tu, ah, huyu mpuuzi anadiriki kunipiga mimi. Leo wote wamembadilikia, sio dada ambaye ni Arita na wala sio shemeji yake Sharon. Wote wanamtaka atie saini kwenye karatasi za talaka. Mwanzo alidhani kwamba ni utani tu, lakini baadaye akaona wapo serious, sura zao zinazungumza kabisa. Kichwa kikaanza kumuuma, akazugazuga pale na kuondoka. Wakipongezana sasa pale kwamba wameanza kuiona njia ya amani na hofu yake inaanza kuonekana usoni kwake. Chuma leo akiwa anatoka anakutana na shemeji yake Sharon, akaanza kumpiga mkwala pale, wewe chaji ya pini ndogo, unajiona mjanja sana kwenye nyumba hii, si ndio? Kwa hiyo umekuja kwenye hii nyumba unataka kubadilisha kila kitu, sasa utajua ujui. Sharon akamwambia tu kila laheri. Sharon leo anawafanyia interview watu wanaotaka kumuoa dada yake, yani ameshafanya logistics za watu kuja kumuoa dada yake. Kumbuka huyu ni mke wa mtu, wanaonyesha kuwa wako serious sana. Akishapatikana mwanaume wa kumuoa, Chuma atapewa karatasi za talaka, atasaini na kisha Arita ataolewa na mwanaume mwingine. Na wanaume walijitokeza kweli, tena wakimsifia kwa uzuri kweli kweli, wanasema nyama nyingi alizonazo ni kionjo, wakimsifia kwa urembo alionao. Ndo jamaa akaona kumbe mke wake ni mzuri, kumbe mkewe ni dhahabu. Sangapi asipandwe na hasira, akajikuta wivu umemwingia, akainua jagi ili aweze kuwabamiza wanaume hao, akidai wakae mbali na mkewe. Vitu vingine vinachekesha sana. Huyu Sharon ujio wake hapa nyumbani umeleta msaada mkubwa sana. Mwamba anaonekana leo akiomba msamaha na kuahidi atabadilika, hatorudia tena, hatomnyanyasa tena mkewe. Sharoni akasema mkewe ameniambia yote kwamba hata unyumba humpi. Sasa leo mpe kila kitu, nitakuwa shahidi wa hilo. Ingawa sitaingia chumbani kwenu kushuhudia mkifanya hayo, lakini nitakuwa chumba cha pili nikisikilizia milio. Haya, mbebe mkeo uingie naye chumbani haraka sana, ukampe anachostahili. Chuma akawa na sita sita pale. Sharoni akasema kwamba kama hutaki sema, nitamuozesha tu kwa wanaume wengine. Basi Chuma akambeba kwa taabu sana pale, kwa sababu Arita ni heavy duty, ni mwanamke mnene na mwenye kilo nyingi. Akamkokota mpaka chumbani. Arita anaonekana pale chumbani ana shauku sana na mumewe, anatamani kile kilichowaleta kifanyike haraka sana, mwili wake una joto limepitiliza. Ikawa basi kupandiana tu kwa juu, kazi juu ya kazi. Baada ya raundi ya kwanza, Chuma anaonekana kuchoka hoi sana. Hata mkewe alipotaka tena akajaribu kusingizia na kukataa kataa pale, lakini alizidiwa nguvu na mkewe, akamjia tena juu. Muda huo Sharoni alikuwa chumba cha pili akisikilizia milio tu na kukubali mziki uliokuwa ukiendelea, akijisemea kwamba leo kazi ipo. Basi Sharoni alikuwa hajamaliza masharti yake, leo hii anamtaka Chuma kumtoa mkewe out ili akaenjoy moment. Kweli baadaye kidogo wawili hao wanaonekana hotelini wakiwa pamoja na wenye furaha kweli kweli, na jamaa anamtambulisha Arita kwenye kadamnasi akisema, huyu ndiyo mke wangu, ninampenda kuliko maelezo, ni mwanamke mzuri sana kama mnavyomuona, amejaliwa kila kitu. Basi kila mtu akafurahi sana pale hotelini, wao wakaagiza chakula na wakawa wanasubiri kiletwe ili wale pamoja. Haikuishia hapo, sharti la tatu la Sharon akamtaka Chuma aanze programu ya mazoezi kwa mkewe, amsimamie mkewe kwa ukaribu na kuhakikisha mkewe anafanya mazoezi kila wakati. Kweli kulipokucha asubuhi, Chuma akaonekana hapa, yeye akiwa ndani ya gari, mkewe akiwa anaendelea kukimbia, anamsimamia Arita afanye mazoezi na kisha akimhamasisha kuendelea kukimbia bila kuchoka ili aje kuwa na mwili anaoutaka. Mazoezi haya ya kukimbia yanaonekana kuwa ni magumu sana kwa Arita, lakini chini ya usimamizi wa Chuma mazoezi yaliendelea bila shaka. Sharoni alitumia muda huo kuwashauri aina ya vyakula vya kuzingatia. Aliwachana makavu wote wawili kuwa kila mtu ana jukumu lake ndani ya ndoa, hivyo wote wasijisahau.
Sahau kula bila mpangilio na mengine mengi. Somo hilo liliwaingia na wakaanza kutekeleza. Chuma akionekana kumsihi mkewe mara kwa mara asitumie vyakula vyenye mafuta, lakini pia akimsihi asitumie maji ya baridi ili kuweka mwili wake sawa na kupunguza nyama uzembe. Baada ya siku mbili tatu, Chuma anaonekana mwenye furaha sana leo. Hii ni baada ya kupata kazi. Anaonekana anafurahia sana baada ya kupata kazi, na sasa atakuwa ni mwanaume kamili mwenye nguvu ya kiuchumi, tena hela zake binafsi zitakazomwezesha kuitunza familia hii na sio kutegemea mwanamke kama awali. Amani yao iliporejea, Sharoni ndiyo akawa anaondoka sasa pale nyumbani, na wao wakamshukuru sana kwa kuja, kwa sababu amewasaidia sana kurejesha amani ya ndoa yao iliyopotea. Na huo ndio unakuwa mwisho wa movie inayoitwa Heavy Duty. Filamu inatufundisha uvumilivu ndani ya ndoa, dharau hazihitajiki ndani ya ndoa, kwa sababu kuna hali zinakuja na kupita. Kikubwa ni upendo na amani na kuelekezana vema. Kama mwenzio anakosea hapa, jitahidi kumrekebisha kwa upendo ili abadilishe mienendo, lakini pia kushauriana kwa upendo ndio jambo la msingi sana kwenye ndoa. Hakuna mtu mkamilifu wa tabia wala maumbile. Wembamba na unene, ufupi na urefu sio hoja ya kumdharau mtu. Huenda ulimuoa akiwa mwembamba, baadaye amenenepa. Hiyo ni kitu cha kawaida kwa sababu binadamu hubadilika. Una maoni gani kutokana na movie hii? Tukutane hapo kwenye comment section. Usiondoke bila kuacha maoni yako. Usisahau kusubscribe channel hii ya Wajanja Studios. Mimi ni storyteller wako Lungu TZ. Hadi wakati mwingine, chao.